Mtazamaji, hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Bukoba, ambapo tumefika hapa kwa ajili ya kuongea na baadhi ya manusura wa ajali ili waweze kutueleza ni kitu gani wamekumbana nacho, ni kitu gani wanakikumbuka. Kama unavyojua, wale 26 waliookolewa kwenye ajali ya ndege.
Mi naitwa Felix Otieno, ni miongoni mwa majeruhi waliopata tatizo kwenye ndege iliyoanguka asubuhi. Shida iliyotokea ilitokea ni hitilafu ya hali ya hewa. Tulipofika Mwanza tulipewa hiyo taarifa na msaidizi wa rubani kwamba hali ya hewa sio shwari hata Mwanza, lakini walisema kwa Bukoba wamefanya mawasiliano, hali ya hewa ni nzuri. Lakini tulipofika tukakaribia Bukoba, hali ya hewa ikawa imeshabadilika. Kwa hiyo hali ya hewa ikawa ni nzito zaidi, bidi wakasema hatutaweza kushuka, lakini tuna buy time kidogo kwa kuzunguka ili kama hali ikitulia tuweze kushuka, lakini kama hali ya hewa ikishindikana tutaenda Mwanza. Kwa hiyo ndo kama tulivyoona ndege imezunguka katika maeneo mbalimbali ya Bukoba, lakini baadaye rubani akaamua kugeuza ndege kurudi, kama sisi tuliona kama ana mwelekeo wa kushuka, japo hatukuelezwa kwenye ndege kwamba sasa tujiandae ndege inaenda kushuka kama inavyokuwa kawaida. Kwa hiyo sisi tukaona tunaelekea uwanjani, lakini katika tulikokuwa tunaelekea uwanjani haikuwa kwenye mwendo wa kawaida tuliozoea ambao ndege wao unatumia kushuka. Kwa hiyo tunaona ndege tu inachomoka tu kama mshale. Japo kwa tunaona tunaelekea uwanjani, tukajua kwamba tunaambizana kwamba uwanja huu hapa, lakini hatukuweza kufika kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kabla hatujafika ndo ndege ikaangukia majini. Hivyo anguka kaangukia kichwa. Kwa hiyo wale tulikuwa mbele maji yakatumeza. Kwa hiyo sisi tuliangukia majini moja kwa moja. Kwa hiyo ndege inaanguka tukaanza kunywa maji. Na bawa moja ikawa imekatika. Kwa hiyo katika kujiokoa purukushani, mimi niliweza kuona mwanga kwenye tundu moja hivi, ndio nikapitia. Nilipopitia tukatoka nje, nikaona kuna mgongo wa ndege, nikapanda kwenye ule mgongo. Tukakaa hapo, watu wengine wakaanza kutokea sehemu mbalimbali, hasa pale kwenye mlango wa nyuma. Lakini sasa walikuwa wanatokea pale, ilikuwa ni changamoto, wengine wakadondokea majini. Walikuwa na uwezo wa kuogelea wakaogelea kidogo, lakini kwa sababu ilikuwa ni kitu cha abruptly na tukuandaliwa kama kuna hitilafu ambayo inaweza katokea muda wote. Kwa hiyo hatukuchukua hata tahadhari ya kuwa na maboya. Walioweza kupata maboya wale waliokuwa kwenye mlango ndio waliweza kuwa na maboya wakatumia. Kwa hiyo wavuvi wadogo wadogo wenye mitumbwi hawa ndio wakaja kuanza kutusaidia. Ndio wakaja wakaanza kutuokoa, wakatusomba, tukatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo ndio ninachoweza kukumbuka.
Mpaka sasa wewe unajihisi unaumia sehemu gani na hali yako ikoje?
Mimi nimeumia kwenye mkono hapa na jeraha wamenishona hapa madaktari, lakini kwenye goti pia huku na majeraha, lakini na maumivu mengine kwenye goti hili pia linauma, na kwenye nyonga hivi na michubuko midogo midogo hata huku kichwani na nini, kuna michubuko midogo midogo, lakini hali yangu ni nzuri. Napewa huduma, maumivu yamepungua.
Pole sana.
Asante.